Hello, what's up guys again? Welcome again to LEVYNE TV. So guys, today I'm here with another episode. So mkiangalia kando yangu niko na Abdul. So tumekuja na another episode hapa, tunataka kuongelelea kuna kitu Abdul ameniita hapa akaniambia kwamba alikuwa anataka kuniambia. So nikaona it's better nikuje hapa and some of you mmekuwa mcomplain sana about Abdul. So I think Abdul sasa amerudi into his senses. So I'm here nisikize chenye Abdul alikuwa anasema ndio tujue kwenda vipi. So guys, kindly remember to subscribe to our YouTube channel. We are heading to 50K subscribers, then tuendelea hadi 100K subscribers. So tafadhali ukiwatch hapa, remember to like this video and also ucomment so that your comment inasaidia zaidi. So niko na Abdullah hapa, nataka tuongee naye tuzungumze. So usitoke tafadhali, kaa hadi mwisho so that you may know what's happening. Abdul, vipi?
Fresh mwanangu, fresh kabisa.
So Abdul, tumekuwa tukienda through a lot na vitu mingi zilikuwa zikifanyika. Nifungie huko? Funga kabisa, funga, funga, funga. So a lot of the things zimekuwa zikihappen. So at least I'm here, naona uko katika hali yako mzuri. Juzi umelewa nikashindwa, Abdul ameamua vipi? Na mimi nimekuwa nikikuambia sana, by the way, you urudi to your senses, na naona ni kama Mungu anajibu maombi. Sasa you are into your senses. Na mafans I'm sure watabambika sana wakiona kwamba uko unajielewa. So guys, nimetafuta mahali hapa, sio kwa Abdul, na mnaelewa venye uko kuko. So tuko mahali pengine hapa, nimetafuta Abdul akuja hapa, ameniambia kuna kitu alikuwa anataka kuniambia. So I'm here niweze kusikiza, nijue uko vipi. Abdul, uko vipi?
Mi niko sawa, Levyne, mi niko sawa sana. Niko poa sana.
Nimekuulizia hata nimekuulizia ya pili. Unajua lazima ni confirm. Lazima ni confirm kama uko sawa.
Niko fiti. Si wewe mwenyewe shahidi wangu. Si unajua ile hali yenye ilikuwa, lakini sasa at least yani hadi mimi mwenyewe nasikia raha. Niko sawa.
Na mtoto yuko vipi?
Mtoto ako poa. Hadi venye umenipigia tu simu nikamwacha na mamia. Hadi ningekuja naye lakini nimemwachia mamia hapo, nikasema acha niwahi faster faster niongee na Levyne alafu.
Yeah, so Abdul nakuja hapa nataka kusikiza cha umeniambia na umeniambia it's a positive thing. So let me hope for the best kwamba kila kitu kitakuwa sawa cha tunaongelea hapa, isikuwe nikuja hapa hivi nikiwa na positive minds afu nikuwe disappointed, si ndio?
Mi niko sawa by the way. Nilikuwa nimeamua, unajua nilikuwa napanga nini? Nilikuwa nimefikia mahali nasema nitatoka tu na mamangu nirudi zangu nyumbani, tuende Mombasa na mtoto. Lakini nikafikiria nikasema haina haja nitoroke hizi vitu na vitu zenye zina nini, unaona? Saa jana nikasema acha tu nijaribu sasa nimpigie Bella mara ya mwisho. Mara ya mwisho kabisa ndo nijue. Akikataa hii simu sasa ndo nitajua kama kutaendaje. Sasa ndo nikapiga mimi. Mara ya kwanza hakushika, lakini mara ya pili akashika. Nikajaribu kumueleza, nikamueleza. Akasema alikuwa anakuja leo. Sasa leo nimemsubiri mpaka hii time ndo nikaona kama nilipompigia tena akasema alikuwa ameshikana, lakini kesho akasema she will not fail me. Unaona? Sasa ndo atakuja.
Atakuja.
Sasa hiyo ndo kitu nilikuwa at least nimeona ni heri nikutafute nikueleze. Kesho sasa kama utawezekana tufike sote kwenye atakuwa ama kwenye tutaonana tupatane. Lakini sasa mimi nimefurahi nimeongea na yeye. Sasa hiyo kitu ndio imenipatia raha at least sasa, yani si unaniona niko sawa lakini.
So kuna kitu kingine pia umeniambia kwamba umehama katika nyumba ya Grace.
Nilikuwa natoka polepole venye alikuwa ameingia yeye akiingia polepole, pia mimi nilikuwa natoka polepole. Si mimi nilikwambia watu, unajua watu walikuwa wanafikiria oh sijui wewe hujisimamii, you don't make your own decision, lakini mimi nilikuwa najua nafanya nini. Unajua mtu kama ako na nguvu, haina haja pia na wewe ukuwe na nguvu, unajua mnaweza fanya mambo mengine tofauti kabisa. Sasa mimi nilikuwa daily kama natoka na kitu yangu moja. Nitoke na bagi, nitoke na nini, unaona? Akiniuliza unaenda wapi? Si unamjua Grace, lakini zile maneno namwambia nafika tu hapa, nafikishia mtu nini. Siku zingine kama namuona huko rada natoka na yeye, unaona? Sasa hii nimemake, nimetoa nini kila kitu. Sasa hii nishahama.
Sasa ushahama, sasa hiyo yuko huko. So sasa hii Grace anajua uko wapi?
Hajui kabisa. Yeye ananiona tu. Ananiona lakini hajui nafikiria nini. Na bado tu kitu moja nitafanya, lakini sitaambia mafans sahii. Nitawaambia after nimemalizana kabisa na hiyo kitu. Lakini
Hope si kitu mbaya kuwa mtu ama kitu kingine.
si mbaya, si mbaya, si mbaya. Lakini sahii nashukuru mimi najua, yani senses zangu zinaniambia sahii narudiana na Bella tu.
So umeamua sasa ni Bella.
Bella mke wangu, mimi nampenda ule mwanamke, mimi nampenda. Nampenda sana.
So unajua kuna kitu fulani nilifanyanga interview na Grace. Grace akaniambia kwamba wacha nione wakirudiana.
Hivyo ndo anasema, unaona? Hata juzi nilipatana na Omena, akaniita. Akaniambia story, anasema ule Grace yule namwangalia lakini kama yuko mbio kiasi fulani. Kuna vitu zake anakufanyia. Nikamwambia mi sasa nishaanza kujua, unaona? Sasa Omena venye alinieleza akasema wewe kama unaachana na huyo mtu kwa rada sana, asije akakufanyia kitu mbaya. Huwa anasema, si unakumbuka ile siku alisema rudianeni nione, rudianeni nione, lakini mi sio mtoto. Unaona watu wanaweza niangalia wafikirie mimi ni mtoto, lakini sio mtoto.
Ni mtoto.
Mimi nafanya mambo yangu kiutu uzima. Juu I'm sure ingekuwa mtu mwingine sasa ingekuwa ashapigana na Grace na ingekuwa story nyingine, unaona? Lakini mimi nilikuwa napeleka mambo zangu pole pole, nikijua kunaendaje, naenda hivi, nafanya hivi, unaona?
Pole pole.
Mpaka sasa hii ndo unaona tumefikia hapa kabisa.
So yeah, I'm sure Grace penye yako kama anawatch hii video na kama anaziwatching anaziwatching. So ako kwa kamera unaweza mwambia nini?
Grace, yani Grace aachane na nini na maisha yangu yani, unaona? Ni mess tu ilifanyika, unaona? Aachane tu na maisha yangu, niishi kwa amani na mke wangu, unaona? Asinisumbue yani. Najua sasa yani hasikii poa, sawa, lakini
Ashajua umetoka huko.
bado hajajua.
Ulitoka lini?
Lakini
Umetoka leo, umetoka jana, umetoka lini?
jana ndo nilimaliza hiyo mission yangu ya kutoka jana.
Ya kutoa kitu moja moja kutoka kwa nyumba.
Nilimaliza jana.
Ndio ulitoka huko.
Huko ndo nilimalizia jana masaa saa mbili mbili hivi usiku.
Ndio ukatoka ukaenda zako.
Ndo nikawa
Na hiyo idea ulitoa wapi? Ama ni mama yako alikupa idea ama ni nani?
yeye ndo alinifunza. Yesi aliingia polepole, mimi nikasema pia mimi nitatumia hiyo nini yake nitoke zangu polepole polepole. Kama yeye ameshindwa kuingia kunini kutoka, nitatoka mimi nimwachie hiyo nyumba. Si yeye anasema analipa rent. Alipie hiyo nyumba sasa kisha hapo.
So wewe umeachana na stories zake kabisa, so wewe umeamua like kukaa independent.
Kabisa, yani sasa nimeamua, nilikuwa nimesema acha tu ni mimi venye nilikuwa natoka hivyo, nilikuwa nasema natoka na nikimaliza tu kumaliza hiyo nini nitajaribu Bella, asiposhikana na mimi naenda zangu na mamangu nini Mombasa. Lakini sasa acha niangalie Bella.
Alikuwa dada mtoto mwanzo, Bella alikuwa na Bella analia mtoto.
Mi nilisema mtoto simrudishi. Yes, alikuwa amenipatia mtoto, simrudishi mpaka turudiane. Asipokubali ndio hivyo. Lakini mimi sasa I'm sure sasa tutaongea, hakuna venye tutakosana, tutaongea poa.
So wewe ukiongea na Bella katika simu response yake ilikuwa vipi?
Ilikuwa
Umemwambia kitu umekuja kuniambia hapa like you've decided umetoka huko na you've decided kwamba ni Bella peke yake. Ulikuwa ushamwambia?
mi sikumwambia. Na hilo hadi I'm sure ataniuliza. Mimi nilimwambia Bella, unajua sasa yani nilimwelezea chenye napitia, unaona? Nikamwelezea poa, akasema hamna nini, hamna shida. Tunajua response zake ni ile unaongea kama 3 sentence anajibu moja, 3 sentence anajibu moja, lakini at least ameongea na mimi, nimesikia raha. Yani nimefurahia tu. Akasema kesho pia nikimpigia ataongea pia, unaona? Kesho nikimpigia ataongea tena. Hivyo hivyo sasa ndio itakuwa inaenda at least penye kuna, najua nilimuumiza sana, nilimuumiza sana.
Bado ulimuumiza mazee.
Sana.
Unajua dem kwake ni Qatar, yani in Saudia na hizo countries sema Qatar hizo zote, si kitu ya mchezo, watu hupitia a lot wakiwa huko.
Nilimuumiza sana. Mimi najua hadi mimi mwenyewe yani inashinda tu ikiniuma hiyo kitu. Na nakaa peke yangu hivi yani ndio maana yake yani unajipata wakati mwingine nimechanganyikiwa, yani kila kitu kinakuja, alafu unajua sasa story yangu pia nao ukifuatilia hivyo ndio imefanya mambo mengine, hadi kuna mtoto wa shule sasa hii aliachishwa shule, yote sababu yangu. Sasa ilikuwa imefikia stage nyingine nafikiria ni mimi ni kama nimekataliwa tu kila mahali, bora tu nifanye vitu zingine tofauti. Ndio nikafikia ile stage mpaka nikafikiria pombe ndo solution, lakini mimi nashukuru venye ulinisaidia after ile nini mamangu ile kwa poka kwa nini tukaniongelesha ukanishauri tutafaa tufanye hivi. Mimi nashukuru by the way, umenisaidia sana Levyne.
Unajua mama yako amekuwa akiavoid the camera, yeah, mostly. Kuna time nilikuwa nataka kufanya video akaniambia kwamba mi naona tufanye out of the camera niongee kwenye, but unajua ni like, niona like it's okay, like nini ya decision anafanya tufanye na hiyo decision, isikuwe like ndicho anasema mimi sitaki kufanya hivyo. Unajua yule ni mtu mkubwa, si ndio?
Mamangu hadi alishangaa, alisema kwani Alipokuja ndo alishangaa mara ya kwanza, yani kwani lazima kamera, mama mambo yanafanya nini? Nikamwambia mamangu hao ndo walinipata hivyo. Sasa ikabidi sasa tushikane na hao tukiendelea kusolve hiyo kitu. Juu hao ndo ni kama ndo walianzisha hao mambo, unaona? So akasema hamna shida. Lakini pia yeye mwenyewe alishangaa hizi vitu sitaki kudanganye. Mombasa ziko sawa lakini si mengi.
So bro, okay, so kama umedecide hivyo mazee, just stay loyal. Unajua kukaa in relationships na una cheat si kitu kizuri hata kidogo. Uliona venye Bella alikuwa hurt by the way. Hadi analia, ai, yeah?
Mazee, yani mi kitu yenye nilikuwa naogopa yani ni afanye uamuzi mwingine. Unajua mtu anaweza fikiria bora tu ajiue, unaona?
Yeah, inakuanga hivyo.
Sasa mimi nikaona haina haja, unaona? Mimi nilikubali, mimi unajua ningekataa ingekuwa kitu nyingine. Mimi nilikubali, unaona? Mimi nilikubali kabisa. Alafu mimi ndo nimefanya makosa. Mimi najua Bella kwenye tumetoana, si mtu eti tulipatana tu. Mimi najua kwenye tumetoana. Kabisa.
So why your decision, final decision ni kwamba hutaki stories za Grace kabisa.
Mi Grace achane na mimi. Nataka kujua mimi, unajua mimi
Ndio huyo hapa kwa kamera, mwambie maybe anaweza kuwa na watch huko.
mi Grace, mi nakwambia sasa hivi. Yaani achana na maisha yangu. Unajua umenizoea, I've been so yani soft to you yani. Nimekaa tu mcool natulia, lakini unafikiri mimi ni mjinga, unaona? Mimi sasa hii nakwambia utulie kabisa, yani we hata ni bora urudie watoto wako. Urudie watoto wako, ukae na familia yako fresh. Maisha iendelee hivyo hivyo. Lakini shida ya kukusumbua mimi sasa hii bibi yangu yani mi sasa yani nisharudiana na bibi yangu. Wewe jua tu nimerudiana na bibi yangu fresh, naishi maisha yetu.
So na yeye kama anarudi kwa hao wengine walikuwa na warudi. But then as I said na wewe because Grace amekuwa like ana behave vibaya kwangu na kwako pia, na unajua kuna hizi vitu kusolving ni kukuja pamoja and to talk na mnaelewana, but Grace amekuwa akienda sideways, hataki kusikiza cha tunasema, hataki, anataka afanye vile anataka. So me I can side with you, nikwambie like Grace, the thing is kama Abdul ameamua kumove na huyo alikuwa wife wake wa kwanza na yeye ameamua hivyo, just Grace, hebu respect decision ya Abdullah hapa, weze kuifuatilia. I know like hautakubali na haitakuingia kwa vizuri. Huku nje wanaume ni wengi na utapata mwenye anakupenda. Kama huyo hakupendi bro, kwanza unapenda Grace? Nataka kujua kwanza before niongee vitu naongea hapa ziko.
Mimi ukifuatilia story venye ilienda, mimi sikuwa eti nakaa na Grace in the name of love ama tulikuwa tuna nini.
Alikuwa nakaa in the name of the knife.
Ilikuwa tu ni nini. Unajua kuna wanaume wenzangu wenye mnaniangalia sasa, nyinyi wenyewe mnajua kuna time inafika unashindwa, unaona?
Eh? Eh?
Alafu temptation kidogo hivyo unajiona umepotea, unaona? Sasa Grace mimi sijui alitumia trick gani by the way. Lakini it's like kuna trick fulani alitumia kunishika, unaona? Mimi mwenyewe hadi nilikuwa sielewi, lakini after those hizo vitu ndo najikuta sasa niko kwa relationship na yeye. Lakini sasa ni ile nasema ni kick and go, kumbe ndo umefika kabisa. Mtu ndo amekukwamilia hivyo.
So Grace, I think kama uko hapo umesikiza cha kinaendelea hapo ni kwamba Abdul ameamua kumove on na ameshajitoa kwako. Unaona, you have kids to take care of kuliko kupigana pigana hapa kuzungushana, which is not a good thing. So Grace, just take care of your kids. Na Grace najua alikuwa anasema kwamba ako na mimba. Hiyo itakuwa vipi?
Mimba si sahi kama kweli umejulikana. Juu pale alikuwa anasema mimba iko na mwezi mmoja.
Yeah.
Sahii ukakuja ukagundua mimba iko na miezi ngapi?
Kwa jamaa alisema mitatu.
Mitatu. Sasa si unaona huyu mtu ni kama anajichanganya mwenyewe.
Na kwanza hata kusema hivyo na tujapima mimba kwa mara ya pili.
Unaona? Ni kama mtu anajichanganya mwenyewe.
Unaona? Mwenyewe.
Mwenye kumaanisha ni muongo, alikuwa ananiekelea tu after ameona hizi vitu ndo zimeanza kunini. Mbona asingeniambia hiyo time yote? Anakuja kuniambia wakati Bella ndo amerudi. Unaona? Kama kuna mimba mimi sikatai, lakini hiyo mimba sio yangu. Hicho ndo naweza kwambia sasa hivi. Hiyo mimba sio yangu. Alikuwa anaekelea tu in the name sasa ndo akue close attached to me, unaona? Akue sasa amepata chance nzuri ya kuwa ndo ataleta hizo vurugu zake.
So Grace, I think umesikia hilo. Mi nakuadvise, as I said, mi nakuadvise kama brother. So hapa nje love ziko mingi, si mtu mmoja, wanaume ni wengi.
So just move on. Abdul ameamua ku move on because unajua venye alifanya na nini, walikuwa wametoka mbali, wako na mtoto, ametumia pesa, amefanyia vitu mingi na vitu furniture zilikuwa kwako zimekuwa mnakaa Grace, uliamua mwachia tu.
Ah, niliacha kidogo kidogo hapo. Unajua siwezi toka na kama bed niliacha, siwezi toka nao. Sasa nikitoka na bed ile mission yangu ingefeli, unaona? Eh.
So hiyo next, wacha tusikie venye Bella atasema. Bella akaamua kuziacha, tutaziacha basi, si ndio? But Bella akiamua zichukuliwe, itabidi zichukuliwe.
Hakuna shida.
Si ndio?
Mimi namsikiza mke wangu.
Ndio?
Mm.
Yeah, so guys, hii ndio nilikuwa na update hapa leo, so kindly usisahau kusubscribe na anything itakuwa inatokea hapo next, I'll be here kwa update. Na thank you so much for being a fan. Thank you kwa kupatia ideas. Unaona Abdullah hapa hakuwa vizuri, lakini kwa sasa amerejea katika hali yake ya kawaida, na thanks to you guys. Thanks kwa kuwa mna stay na advices zote mmetoa, tunashukuru sana. So guys, let's meet on another next episode.